Hapa nilipo niko ndani ya hospitali ya Eldoret ambapo mwili wa mwenda zake uliweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti hapa, na unavyoona nyuma yangu ni Babu, ni kwamba umati mwingi wa watu umefika hapa angalau kumpea risala za mwisho pale ambapo mwili wake utatolewa hapa mwendo wowote kutoka sasa. Tumeweza kuona familia yake ishafika kwenye hifadhi ya maiti hapa, na wote watakuwa wanachukua mwili huu kuelekeza nyumbani kwao kule Simat, pale ambapo inatazamiwa atazikwa hapo kesho. Na Babu, pia tumeweza kufahamishwa kwamba mwanariadha huyu kando na kuwa mwanariadha tajika na nyota katika taifa hili la Kenya, pia amekuwa mfanyikazi wa serikali, kwani yeye ni afisa wa polisi na alikuwa kwenye kule Kisumu pale ambapo alikuwa akifanya kazi yake kama afisa wa polisi. Kwa hivyo mwili wake leo utabebwa na maafisa wa polisi hadi nyumbani mwao, na tumeweza kuona tayari maafisa wengi wameweza kuwasili hapa, wamo ndani ya chumba kile wanatayarisha mwili huo, na tunaambiwa wakati wote kutoka sasa mwili huo utakuwa unatolewa hapa kupelekwa kule kwao nyumbani kwao Simat katika maandalizi ya mazishi hapo kesho. Pale tumeweza kufahamishwa kwamba viongozi kutoka serikalini wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto pia wanatazamiwa kuhudhuria mazishi hayo hapo kesho. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi Babu, nyinginezo pia tutawaletea kipunde tu zitakapojiri kuwafahamisha watazamaji wetu ni kipi kinajiri hasa katika maeneo haya na katika msiba huu ambao umeiweza kuikumba taifa, tuweze kuwafahamisha ni nini hasa kinaendelea. Hapo awali walikuwa wamesema kwamba mwili huu ama mwanariadha huyu angezikwa hapo Ijumaa, lakini kulikuwa na tofauti ambayo ilifanywa, wakasema kwamba mwili huu ama yeye ataweza kupumzishwa hapo kesho, na wananchi wote ambao wanaona kwamba hawatafika kule Babu wameweza kufika hapa angalau kumpa mkono wa buriani, kwani wanasema kwao hawataweza kufika. Na tunaendelea kufuatilia haya na mengineyo Babu, tutakuja kwako tu punde tutakapozipata taarifa hizi kwa ukamilifu. Kwako Babu na Mwanahamisi.
Wanyama, kabla hujaondoka, wakati hii maiti itatolewa hapo chumba cha hifadhi ya maiti, itapelekwa wapi?
Babu, tumefahamishwa kwamba kutoka hapa hadi kwao nyumbani mwao mwili huu utapelekwa sehemu inaitwa Simat. Hiyo Simat ni katika kaunti hii ya Uasin Gishu, ni kilomita chache kutoka mji huu wa Eldoret ambapo mwili huu utakuwa unaelekezwa. Na tunafahamishwa kwamba kutoka hapa watu wengi ambao watakuwa na uwezo ni kama takriban kilomita 10 hivi ama kilomita 8, si mbali sana Babu. Hapo ndio tunafahamishwa kwamba mwili huu utakuwa unapelekwa pale, ndiposa kesho uweze kumzika hapo kesho Babu.
Kuna watu wataruhusiwa kwenda kutazama mwili huo kama unavyosema hiyo maiti hiyo?
Babu, kwa sasa vile tunazungumza hivi, ukiona nyuma yangu kuna watu wengi tu ambao wako tayari hapa kutaka tunaarifiwa kwamba wataruhusiwa kutazama mwili huo kabla haujaondoka hapa, kwani kuna wanariadha wengi ambao pia tunaona wakiingia hapa kumpa mkono wa buriani mwenzao ambayo waliaga hii dunia. Kwa hivyo wataruhusiwa hivi kwa sasa hapa, wataruhusiwa kuutazama mwili huo kabla uondolewe, na pia hapo ukifika nyumbani leo hii wakaazi pia wataruhusiwa kuutizama mwili huo, na hata hivyo kesho pia watautazama mwili huo kulingana na ratiba ambayo tumeweza kufahamishwa Babu.